Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Bwana, hii hapa inahusiana na kitu ambacho amezungumza moja kati ya watu wa kidini. Huyu hapa anaitwa Sharif Majini. Ni moja kati ya watu ambao wameshajizolea umaarufu katika suala zima la kutabiri nyota. Sasa hivi karibuni bwana, kuna video ilisambaa ikimuonyesha akiwa anazungumzia kuhusiana na nyota ya baadhi ya wasanii kwa mwaka huu hapa 2022, ambapo amedai kwamba kuna wasanii ambao watafanya vizuri na watang'aa zaidi kwa mwaka huu 2022, kama alitaja wasanii watano, ambapo alimtaja Marioo, alimtaja Harmonize, alimtaja Rayvanny, Zuchu pamoja na Nandy. Sasa hiyo video bwana tokea iende viral ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, na hivi karibuni ni kwamba kuna media zimeenda kufanya naye mahojiano kuhusiana na hicho kitu ambacho alikizungumza katika hilo swala ambalo alilizungumza, na this time around bwana ni kwamba amefunguka tena mambo mengine mapya kwa sababu watu walimuuliza kwamba imekuwaje ametaja watu hao, hajamtaja Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile bwana, leo hii bwana ameibua jipya kwa kudai kwamba Harmonize aendelee kushindana na ashindane na Rayvanny, yani kuwepo na ushindani, kwa sababu aliulizwa swali kuhusiana na ushindani kati ya wasanii katika game hii hapa ya Bongo Flava, ambapo shehe huyo bwana akafunguka na kudai kwamba Harmonize yeye asihangaike kabisa kushindana na Diamond wala Alikiba, yeye ashindane na Rayvanny. Lakini sio tu kushindana na Rayvanny, akishindana na Rayvanny itamsaidia sana na itamfanya yeye nyota yake ing'ae zaidi na itang'aa kuliko hata hao wakina Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho Sharifu huyo amesikika akikizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi video mpya iliyo trend kuhusiana na Sharifu huyu ambaye anafahamika kwa jina la Sharifu Majini bwana, ni kuhusiana na hiyo issue ya kwamba akiwa anazungumzia kwamba Diamond yuko juu, ameishamzidi mbali, nyota yake inang'aa mno. Kwa hiyo yeye Harmonize ashindane na Rayvanny ambaye ndiye level yake, lakini hapo mbeleni nyota ya Harmonize itang'aa zaidi na itamzidi hata Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho Sharifu huyo amezungumza. Hebu msikilize hapa.
Kwa hivyo mziki wa Harmonize na Rayvanny hawa wasikwepane, wakikwepana wanajisumbua, na wala Harmonize asiende level ya Kiba wala Diamond, apambane na huyu kwa sababu level yake itaenda juu, itapita kuliko wale. Yani hapa nisikilize vizuri, mwenye akili atanielewa. Yani itapita kuliko wale. Umeelewa? Nazungumza, kuna vitu hapa vinateremka kichwani, maono hayo.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Sharifu Majini akiwa anadai kwamba Harmonize aendelee ashindane na Rayvanny itasaidia sana nyota yake kung'aa kuliko hata wale wakina Diamond pamoja na Alikiba. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza na imefanya hiyo video itrend sana.
Diamond na Harmonize anafanya makosa. Level alofika Diamond ni kubwa. Harmonize apambane ili afike zaidi ya pale, lakini sio apambane na huyu. Hilo ni kosa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Level ya huyu ni kubwa, nyota ya huyu pia ni kubwa, huwezi kuifananisha nyota. Kwa hivyo mziki wa
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Sharifu huyo ambaye anafahamika kwa jina hilo la Sharifu Majini. Sasa hicho kitu bwana kimeibua maoni mengi sana huko mitandaoni, kila mtu amekuja kuzungumza lake baada ya Sharifu huyo kufunguka hayo. Kila mtu amekuja kusema la kwake, lakini pia vile vile bwana amezungumza kuhusiana na issue nyingine ya Diamond na Alikiba, watu ambao tumeona ushindani wao umekuwa ni wa muda mrefu sana.
Mwaka 2020 kimataifa watashuka, hawatofika katika level kama ya hawa wengine wawili.
Nataka umsikilize hapa.
Wataimba lakini tayari wameshazoeleka. Kiba hatofika katika ile level wala Diamond, siwataji kwa ubaya, mimi naeleza kwa maono yangu ambayo ninayo. Ukiyakubali yashike, ukiyakataa yaache, kwa sababu mimi naeleza kwa faida tu. Umesha, wala sikuvunji moyo. Wao tayari washafika katika ile level, pale walipofika ndipo panapotosha kwao. Ushike hilo jibu, pale walipofikia Ndipo panapotosha kwao.
Yeah, so hicho ndo kitu pia ambapo Sharifu huyo bwana amesikika tena akisema kwamba bwana Diamond na ALIKIBA pale walipofikia ndipo inapotosha kwa upande wao. Kwa hiyo hawatosikika kimataifa, sana sana watashuka kwa mwaka huu wa 2022. Lakini kwa upande wa wenzao ambao ni Harmonize pamoja na Rayvanny, Sharifu huyo amesikika akisema kwamba watafanya vizuri zaidi, kwa hiyo wala wasihangaike, yani wakina Harmonize asihangaike kabisa kushindana na wakina Diamond wala ALIKIBA, kwa sababu wale pale hawatozidi kwenda juu, yeye ashindane na Rayvanny ambaye ni mtu ambaye na yeye pia anafukuta, anafanya ya kwake kwenda mbele. Kwa hiyo yeye Harmonize ameshauriwa kwamba aendeleze ushindani na Rayvanny. Hawa wakina Diamond walipofikia pale ndo mwisho, hawatosikika zaidi kimataifa.
Tulizia.
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na maoni ya watu bwana yamekuwa ni mengi sana baada ya video hizo kusambaa mitandaoni. Sasa kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano bwana, kuna watu hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, mashehe wa sasa hivi bwana ni matapeli. Huyu anaitwa Eddie Sandals, Eddie Sandals ameandika hivyo. Kuna mtu ambaye anaitwa Black in Nature anasema bwana, akwende zake ndevu, akwende huko na ndevu zake machicha ya nazi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa I'm Mwizi Berry Msafi amesema bwana, video zenyewe hao wasanii wake zimebuma huko YouTube. Huyu shehe akaswalishe watu misikitini. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa It's Lisa amesema kwamba bwana, unaweza muona anaongea uongo na maono hana, ila anachoongea kinaweza kikawa cha ukweli. Kuna mwingine hapa anaitwa Kvumizi ameandika kwa bwana shehe anazungumza nini? Eti swala la muda, mziki sio swala la muda, ni kipaji na kujua mashabiki wanataka nini. Wizkid ana muda gani kwenye game au Biba? Ameuliza hivyo. Naima Juma anasema bwana na upara wake kama kalio la kama kitako cha pasi. Kuna mtu hapa anaitwa Felicita amesema bwana hana elimu ya biashara na maendeleo, akae kimya tu. Kuna mtu hapa anaitwa Edwin John 87 0ABA amesema kwamba bwana muone na madevu yake kama ufunguo wa kufungulia choo cha stendi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli, kwani Mungu ni mjomba wake, woi akwende Mungu wetu sote. Bwana, hayo ni maoni ya watu kuhusiana na vitu ambavyo amezungumza Sheikh Sharifu Majini ambaye video zake sasa hivi bwana huko mitandaoni zina trendi sana. Kuna jamaa hapa anaitwa Gaspar Eyo anasema kwamba bwana huyu jamaa ni mpigaji tu, hapo kaka emoji nyingi za kucheka. Kuna jamaa mwingine anasema bwana hili ni tapeli linafuata wateja eti mganga. Huyu hapa anaitwa Hanse Magazi mbili ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya watu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.